Hello there, this is Robert Malisa na leo naenda kukuonyesha application tano bora ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kuedit video zako au kazi zako vizuri kabisa kwa kupitia simu yako, okay? Kwa hakikisha unaangalia video nzima, utaweza kupata somo kubwa sana. Application ya kwanza na bora zaidi kuliko zote kwa upande wa simu ambazo hata mimi natumia na watu wengi sana wanatumia, mpaka wasanii, watu wote ambao wanafanya project kubwa of course wanatumia application inaitwa CapCut. Okay? CapCut ni application bora na kwenye rank naweza kusema ndo namba moja kwa kuedit kwa kupitia simu yako, japo of course wana application ya kwenye kompyuta, lakini kwenye kupitia simu CapCut iko vizuri sana. Unaweza uka edit video, wana option nyingi za kuedit, kuna filter zile, kuna adjustment, caption nzuri. Imagine caption mpaka ina translate video ya Kiswahili. Au kama umeongea Kiswahili na kuwekea caption kwa Kiingereza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho editor nyingi hazina. CapCut ni namba moja, lakini sio bure. CapCut ina kifurushi cha kulipia ni 25,000 kwa mwezi kwa yule mtumiaji wa Pro, okay? Yule wa kawaida kabisa I think ilikuwa ni 6,000 kama sijakosea. 6,000. So ni wewe tu uangalie ni ipi bora kwako, lakini CapCut ni nzuri sana. Editor ya pili ambayo nakushauri utumie ni editor inayoitwa Edits. Okay? Edits ni editor ambayo sio ya muda mrefu, yani imetolewa tu siku ambazo sio nyingi sana. Inamilikiwa na kampuni ya Meta. Sasa Edits ni editor ambayo kwanza sifa yake ya kwanza kubwa ni bure. Edits ni bure kutumia, haupewi matangazo. Ina features, sasa hivi wameweka features nyingi tu nzuri. Lakini pia kitu kingine kinachotofautisha Edits na hizi editor nyingine ni hichi kitu cha songs au music, okay? Kwa sababu inatumika na Instagram, kuna library kubwa sana ya muziki yoyote ile, yani actually muziki mingi sana ambazo unaweza kutaka kuweka kwenye video yako utaikuta kwenye Edits pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu inamilikiwa na Instagram. Instagram wana license ya kutumia muziki kwenye video zinazopostiwa kwenye platform yao. Kwa hiyo pale kwenye Edits utakuta muziki mingi sana. Edits sasa hivi inaweza ka enhance voice au ka reduce background noise. Yani kwa enhance voice ni kwamba sauti kama ilikuwa ni umeona ni mbaya, unaweza ukabonyeza pale ikaboresha ikawa nzuri, au ku reduce background noise ni kwamba kama makelele, video yako umerekodi barabarani au wapi, hujasikika vizuri, pembeni kuna magari, makelele mengine, unaweza tu ka reduce noise. Itatumia artificial intelligence kupunguza kelele za pembeni, alafu ifanye video yako ibaki kuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo Edits ina vitu vingi sana, vitu vingi sana. Unaweza uka add overlay, uka extract audio. Nafikiri itafika hatua wataichaji, lakini kwa sasa ni bure. Kwa hiyo hakikisha kama ulikuwa unaangalia Edits, editor ambao ni bure na ni nzuri kwa kuanzia, utapata vitu vingi bila usumbufu wowote. Hata mimi napendekeza utumie Edits. Ni nzuri sana kwa mtu anayeanza, ni nzuri sana. Nenda kachukua Edits, itakusaidia. Editor ya tatu ni InShot. Okay? InShot ni editor ambayo kwa namna fulani inafanana na CapCut, lakini ina utofauti wake, okay? Hatuwezi kusema moja kwa moja ni kama CapCut, lakini ni vitu tu vya kawaida vile ambavyo CapCut inakuwa imemzidi InShot kwa upande mmoja au mwingine, hasa kwenye swala zima la caption na baadhi ya template. CapCut ina template nyingi kuliko InShot, lakini pia InShot ni editor ambayo unaweza ukaedit video yako na ukapata ruksa ya kutumia zile feature ambazo ungebidi uwe umelipia ndio utumie, lakini unaweza ukatumia kwenye InShot vizuri, alafu muda wa kuexport video au kusave video utaangalia tu tangazo then uta export. Lakini kwenye CapCut kuna vitu ambavyo huwezi fanya hata kama ukitumia zile pro features zile ambazo mtu alilipia ndo inabidi atumie. Huwezi ku export video kama hujalipia. Umeona? Kwa kuna tofauti hapo. Editor nyingine ni Adobe Premiere. Okay? Adobe kama tunavyojua ndo kampuni ambayo imekuwa ina editor ambazo ni maarufu duniani ambazo zinatumika kutengeneza movie kubwa sana. Movie nyingi sana zimetumia Adobe. Adobe wana Acrobat, After Effects, Premiere Pro, hizo za kompyuta, lakini kwenye simu wamekuja na Adobe Premiere ambayo hii itatumika kwenye simu yako kama tu CapCut, InShot, lakini ni inamilikiwa na Adobe. Kwa sasa naweza kusema bado haija vizuri sana, lakini ni kitu ambacho naona baada ya muda fulani inaweza kaja kuwa best. Yani kwenye editor nzuri Adobe nayo ikawemo.
Na editor ya mwisho ambao ningependekeza mtu yoyote aweze kuitumia, japo hii editor imebase na platform moja ambayo ni TikTok, ni editor inaitwa TikTok Studio. Hakikisha umesubscribe kwenye channel yangu. This is Robert Malisa. Karibu sana.